Mambo mawili ambayo unapaswa kufanya haraka baada ya kuota ndoto mbaya ili ubaki salama. Ndugu zangu wapendwa, kama umeota ndoto mbaya au kama utaota ndoto mbaya, mambo haya mawili lazima uyafanye haraka. Jambo la kwanza, sali. Na Zaburi hiyo ya 4 aya 8 ikuongoze. Inasema, kwa amani nitalala na kupata usingizi, maana wewe Bwana wanikalisha salama. Lakini pia jambo la pili la muhimu la kufanya, na hili usiliache, la muhimu sana, maana Biblia imeandika kwamba tusiogope mara 365. Maanake kila siku ya maisha yako Mungu anakuambia usiogope. Jambo la pili, kuwa na imani. Amini, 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 usio na wasiwasi. Na barua ya pili ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Timotheo ile sura ya 1 aya 7 inathibitisha hilo. Inasema kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga. Mungu ametupa roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya kiasi. Kwa ndugu zangu, siku nyingine ukiota ndoto, kumbuka haya mambo mawili. La kwanza sali, lakini la pili amini, usiogope. Biblia imeshakwambia mara 365 usiogope. Nakutakia wakati mwema.